Kuanzia 1, neno linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo maneno anenaye aliye na hizo roho saba na zile zenye nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Hebu sikia, kanisa lingine la tano ndilo hili, kanisa la Sardis. Mungu anakuambia, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Hawa ni watu ambao wanasema wako hai, lakini walikufa kitambo. Mungu anasema hili kanisa ni kanisa ambalo linajulikana liko hai, yaani kanisa liko na jina, lakini kumbe limekufa. Mtu anasema ako na jina kubwa, lakini kumbe amekufa. Mtu anajiita bishop, lakini hakuna jina, ni jina imekufa. Mtu anajiita pastor, lakini hiyo ni jina tu, lakini hakuna matendo. Ni jina, lakini ni jina kufa. Mtu anaitwa Mkristo, lakini ni jina tu inaitwa Mkristo, lakini yeye amekufa mwenyewe. Ni jina tu amebakisha. Na hivyo ndivyo watu wengi wamekuwa, hata makanisa mingi imekuwa hivyo. Ni jina tu imeandikwa, inaitwa kijina, lakini hakuna kile kiko ndani, ni tofauti. Ilikufa kitambo. Ingine inaitwa faith, lakini ndani yake hakuna imani. Ingine inaitwa kwamba ni kanisa ya mitume, lakini ndani yake hakuna mitume, hakuna matendo ya mitume. Ingine inaitwa kwamba iko na utakatifu, lakini ndani yake hakuna utakatifu, hakuna neno. Yaani kile kimebakia dakika hizi za mwisho ni majina tu. Watu wako na majina, majina kama manabii, majina kama mitume, majina kama wachungaji, majina kama mabishopu, majina kama watumishi, lakini hakuna matendo. Hakuna, hakuna, walikufa kitambo. Ni jina tu iko hapo ya kukudanganya. Na ndio maana wanataka kuitwa hiyo majina, wanatafuta hiyo majina, lakini hawatafuti matendo. Hawana kitu ndani yao, wamekufa. Hivyo ndivyo neno linasema, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Yaani unasema uko hai, lakini matendo yako umekufa, hauna matendo. Yaani ni kama kuona mkebe wa mafuta, mkebe wa mafuta ya Kibo, mkebe ya mafuta ya Kibo. Uende ununue mafuta ambao umeona imeandikwa Kibo, iko na jina la Kibo, lakini kufungua ndani ya mkebe hakuna kitu, hakuna kitu, lakini imeandikwa ni Kibo. Ni kama mtu ambaye anaweka duka na anaandika duka, lakini kuingia ndani hakuna. Unamuuliza hii, anasema sina, imeisha, hakuna. Mwingine amefungua duka, ameandika M-Pesa, lakini ukiingia ndani ukimwambia pesa, anakuambia hakuna, hakuna M-Pesa, lakini ameandika. Ni jina tu, watu wako na jina lakini hawana matendo. Watu wako na jina lakini ndani yao wamekufa. Hakuna Mungu ndani yao, hakuna roho ndani yao. Wanaitwa wachungaji lakini mafuta hakuna. Hakuna mafuta, hakuna roho, hakuna neno ya Mungu. Kile kiko ni sheria za wanadamu na vituko na sarakasi, lakini hakuna neno, hakuna roho, umekufa. Hiyo ni kanisa ambalo Mungu analinenea, kanisa la Sardis. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Wanakujua sana vile umeokoka, lakini kumbe umekufa ndani yako, kumbe hauna matendo. Unajulikana kwenyu vile umeokoka, vile hata uwe unaenda kanisa, vile hata uwe unahubiri, lakini umekufa, hauna matendo, hauna neno, hauna kutii ndani yako, hauna kunyenyekea ndani yako, hauna utakatifu ndani yako, basi umekufa. Hauna maombi, umekufa. Hauna kufunga, umekufa. Hauna kusoma neno la Mungu, umekufa. Maana matendo ya utakatifu na uhaki, matendo ya kunena, ya kusoma neno na kutii neno nasema, hiyo ndiyo matendo inayokufanya uwe hai. Mungu akiwa ndani yako. Nasema Mungu ako nami, mimi ni mtu wa Mungu, Mungu ako nami, lakini ndani yako hakuna Mungu wala hauna uhai.
Tusiwe kama hii kanisa ambayo ni ya Sardis, ambayo Mungu ananea ya kuwa najua matendo yako, ya kuwa wewe una jina kuwa uhai. Uko na jina ndio, hatukatai. Lakini je, wewe uko hai? Uko na matunda au umekufa? Ni jina tu imebaki. Na ujue kitu ambayo imekufa hiyo haina nguvu. Jina ambayo haina matendo hiyo haina nguvu. Ni kama kusikia watu wanasema kujeni muone, kujeni muone, hapa kuna simba, kujeni muone simba, simba, lakini amekufa. Hakuna mtu ambaye anaweza kutishwa na simba ambaye amekufa. Hata kama simba, jina simba ni kubwa sana, jina yake ni kubwa sana, lakini ikiwa amekufa, hiyo ni bure, haiwezi kutisha, haiwezi kufanya hata kuogopwa. Hata kujeni muone hii simba, ndio hii simba, hii ni simba, inaitwa simba, inaitwa simba. Hey, iko na jina kubwa, lakini kumbe ni simba amekufa. Nani anaweza kuogopa kitu ambayo imekufa? Hivyo ndivyo Mungu anasema, na yajua matendo yako, ya kwamba wewe uko na jina la kuwa uko hai, lakini umekufa, hauna nguvu, hauna neno, hauna utakatifu. Na hapo ndipo Mungu anasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hutajua siku nitakayokuja kwako. Mungu anasema ukaweze kutubu na ukaweze kuwa na matendo mema ndani yako, matendo ya utakatifu, matendo ya uhaki. Anasema yashike hayo na kutubu. Lakini usipokesha na kutubu, basi atakuja kama mwizi, hautajua wakati ambao atakaokuja.